Shule ya upili ya wavulana Cheptais ni shule inayoangaziwa kwa kina zaidi katika eneo bunge la Mlima Elgon
Taziweka tu zote.
kama shule mojawapo inayofanya vizuri zaidi katika eneo hilo, licha ya kuwepo changamoto za ukosefu wa kulipa karo, jambo ambalo lilimtia tumbo joto mwalimu mkuu wa shule hiyo Julius Kemei.
Mzazi yule pamoja na mtoto wamefanikiwa kupata school scholarship which is considered based on performance and also discipline. Mwanafunzi mwenyewe alikuwa na alama ya 350 na tunaona ako na nidhamu sawasawa, na kwa hivyo tumefanya makano na mzazi kwamba kijana aendelee na hiyo scholarship for one year, after which tunafanya review based on the academic performance as well as the discipline.
Akizungumza na runinga hii afisini mwake, mwalimu mkuu huyo amesema kuwa kama shule waliamua kuketi chini na kubuni mbinu ya kuwalipia wanafunzi werevu kutoka jamii maskini wale watakaoibuka na grade ya C+ na kupanda kwa mtihani wote kwa mwaka mzima mtawalia.
Yule mwanafunzi lazima azingatie alama ya cha kuongezea na nidhamu iliyo sawa, ndiposa aweze kuendeleza ile programu katika kidato cha pili. Kwa saizi tuko na zaidi ya wanafunzi 100 from form 1 up to form 4 ambao wameshirikishwa kwa ile program ya school scholarship which was mandated by the board of management, and I'm very sure the benefits of this arrangement will trickle down back to the homes where these young boys come from. Serikali imejaribu upande wake, imesaidia kupeana basari kwa wanafunzi through the county government, as NG, CDF and other avenues. Makanisa vile vile wameweza kujaribu. Sisi kama shule tukaona tunaweza kuwa na space yetu ama nafasi yetu where we can reach the vulnerable groups within our societies so that together with the government we take part actively in the policy on 100% transition.
Geoffrey Ameno ambaye ni mzazi katika shule hiyo kutoka eneo la Kopsiro Mlima Elgon na aliyepata nafasi ya mwanawe kulipiwa karo na shule hiyo hakusita kuonyesha furaha yake baada ya mwanawe kulipiwa karo na scholarship ya shule hiyo na kumpongeza mwalimu mkuu wa shule hiyo Julius Kemei kwa kubuni mpango huo kwa wanafunzi werevu kutoka jamii maskini.
Shule imenisaidia ikanichukulia mtoto kwa upande wa sponsor ambaye nimefurahi kiasi ambaye siwezi sema, sababu nilikuwa nimefinyika katika wanafunzi wangu niko nao tano kwa shule saa hizi, lakini kwa sababu shule imejaribu mpaka imenichukulia moja hapo, nashukuru sana. Mtoto ameniahidi yeye hata let me down na hata let shule down. Tangu principal wakati amekuja hapa, kuna mabadiliko ya juu sana. Shule imeanza kunawiri, inaanza kuonyesha matunda ambaye kila mtu anaona na macho. Sisi wale tumeingia kwa scholarship tunashukuru na tuna furaha sana, tuna furaha kubwa sana sana.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma.
23.